Habari za hizi. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia siku ya leo, na pia naishukuru Mo Green ambayo kiongozwa na Patrick Kesi kwa kunipatia pambano hili kubwa na lenye hadhi. Na mimi mpaka sasa hivi kiukweli katika maandalizi yangu tunaendelea vizuri na tupo mbioni kumaliza maandalizi ili kwenda kumkabili South Africa. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini sitaweza kuangusha mashabiki wangu kwa sababu nimejipanga vizuri, nimefanya mazoezi ya kutosha na inshallah naamini nitapeperusha bendera vyema ya Tanzania. Kwa hiyo naomba tu ndugu zangu tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29 hapo Mwanza, na pia ambao hawatojaliwa kuja huko uwanjani basi inshallah walipie tu kingamuzi cha Azam shilingi 23,000 wapate kuona burudani hii. Mimi naamini siku hiyo itakuwa shosho na nitakupa na kakaangu Bwana Karim Mandonga, najua ataburudisha vya kutosha, lakini na sisi tutakanyaga twende, yaani itakuwa ni shosho. Sina mengi ya kuongea, nitamwachia kakaangu mkubwa amalize, ila kikubwa tunaomba ndugu zangu tujitokeze kwa wingi, na pia ingia kama balozi wa Azam, msiache kutumia bidhaa zetu bora kabisa kutoka Bakhresa Group. Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. Shosho is the power.
Asante sana ndugu yangu Twaha Kiduku. Sasa naomba nimkaribishe Karim Mandonga aweze kuongea mawili matatu kwenu. Karibu sana.
Asante sana. Habari zenu ndugu zangu wote mnaotazamana kwenye TV, na nawashukuru sana waandishi wa habari waliokuja kwenye jambo hili, na nawashukuru sana wadhamini ya Wamo Strong ambao waliweza kusimamia hili swala mpaka leo. Mandonga Mtu Kazi naonekana kwa mara nyingine tena katika media ya Azam nikiwa na mdogo wangu Twaha Kiduku, show show, bendera chuma, mlingoti chuma. Ni mtu ambaye namkubali sana, na pia namshukuru sana Patrick Case akiwa kama mdhamini wa Karim Mandonga, aliompa umaarufu mkubwa, aliongezea juhudi kubwa katika Tanzania. Ni mtu pekee ambaye alikuwa na moyo wa kujitolea. Pia namshukuru sana Patrick Case kwa sababu aliweza kumwangalia Mandonga kwa upande wa pili, kwamba aliweza kununulia gari ya kifahari aina Subaru Impreza na ndo nasumbulia mjini. Namshukuru sana kwa hilo. Na pia hapo hapo bado hajajalisha, akaniambia Mandonga, hii gari nimekupa kama zawadi na pia nitakupa ajira vile vile. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa balozi wa Mo Green ambao sasa hivi nikwambia bidhaa ambayo ya Mo Strong ya wanaiongelea leo tudhamini, mimi nikiwa kama balozi wao, ya tukihitaja Mo Vili ni mimi nikiwa kama balozi, na kuna bidhaa nyingi sana ambazo zinausaidia katika kutibu mazao ya wakulima mashambani ambao kama mikorosho, pamba na vitu vinginewe vikipata fangasi na maradhi aina yoyote, ila ukifika kwa Mo Strong matibabu hayo yanakamilika. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, leo tumepata fight kubwa sana ya kufika ndani ya jiji la Mwanza na kuletewa Mganda. Huyu Mganda ni mara ya pili naletewa tena huyu. Nilishawahi kuletewa Kenneth Rukiamuzi na nikambatiza huko huko alipotokea kwao. Kwa hiyo na sasa hivi nimeletewa bondia mwingine kutoka Uganda. E bwana, huyu majina yake wanamuitaga si Musa si nani nani, lakini mimi nimembatiza chapu. Huyu tutamuita Musa Mama Golole. Yaani hiyo imepita. Huwa inaga mambamba kwa sababu migolole kwetu huku huwa tunavaa kama misuli. Kwa hiyo nasema kabisa tarehe 29 ndugu zangu wote waliokuwa Tanzania, e bwana, usikae mbali. Yaani umiza akili yako, bana bajeti yako, lakini jua kabisa tarehe 29 ndani ya Mwanza kuna waka moto. Yaani huku hakuna usalama. Mandonga Mtu Kazi atakuwa ndani ya nyumba akiwa na shosho, bendera chuma, mlingoti chuma. E bwana, Kiduku mimi namappreciate sana. Sio kimajungu, sio kinini. Ni mdogo wangu wa damu, alafu naikubali kazi yake anayoifanya. Kwa hiyo hata mimi pia naweza nikafanya jambo kubwa zaidi baada ya kuona niko na mdogo wangu hapa. Bwana, heshima irudi nyumbani kiusalama zaidi. Wanasema kama mfalme anatamba nyumbani kwao, hauwezi kwenda kuzalilika sehemu zinginewe. Kwa hiyo mtu katoka Uganda kaja Tanzania, e bwana, hiyo tuifunge kibwebwe, lazima apigike tu. Anataka anapigwa, hataki anapigwa. Yaani lazima tulazimishe, kwa sababu slogan mpya ambayo tunaipeleka hapo, hiyo inaitwa Ndukube. Hiyo ngumi mpya inaitwa Ndukube. Na hiyo Ndukube ina madhara makubwa sana. Yaani ukipigwa hiyo ngumi na mkono wa kulia unakuwa kichuguu.
Na iko kichuguu hakiwezi kupona bila kupata more strong au kupata more vili, ndio kichuguu hiko kinaweza kikapona. Ukipigwa left unapata fungus ya mwili. Ya, na huwezi kupata matibabu, lazima upate more vili ili tuweze kuweka matibabu yake. Kwa hiyo nasema kabisa tarehe 29, bwana, hakuna kupoa. Kwa uwezo wa Mungu atujalie sema bondia tuwe salama, wadhamini wawe salama na washabiki wote wa Tanzania. Bwana, Mwanza hapo panakuwa hapatoshi. Hiyo ngumi ya Ndukube, hiyo ngumi imetumwa kutoka mbali kaka. Imetoka msitu mmoja hapo, msitu wa Mbambadu. Na hiyo ngumi Ndukube imezaliwa tena kwa hasira kali. Lazima ilete heshima ndani ya Tanzania. Kama leo natembelea Impreza, basi huko Mwanza nikitoka tu katika shughuli hiyo, bosi anitafutie gari kubwa la kutembelea, hata dungu jeshi linasumbua ulimwengu. Kwa kweli sio Impreza tena, kwa sababu Impreza hii na mashimo ya barabara inanipa shida. Na mimi natembea kwa spidi kali, unajua nikipiga shimo tu unakuta limu imekatika. Sasa bosi namuomba alipo kokote na anaponisikia mwanae, bwana, nitapigana kivumbi na jasho mpaka Yesu atazaliwa tena. Lakini Mungu asaidie, nikimaliza jukumu hilo, bosi sasa hivi kwanza sinitafutie nyumba. Bwana, nitafutie dungu jeshi. Nikipata dungu jeshi lile gari la juu ndio nakuwa nasumbua, kwa sababu fangasi zote nakuwa nazikanyaga tu. Natumia more strong, more green. Lazima anipe zawadi hiyo katika juhudi zote kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu, tuwe kwa bidii, tuwahi tiketi zetu, watu wanaosikia Mwanza, waliokuwa Kahama, Shinyanga, kokote ulipo. Kama huko Tanzania, Dar es Salaam, huko Tanzania Morogoro. Bwana, Mwanza sio mbali. Mwanza sio Kenya, Mwanza ni Tanzania. Mje mtupe support, tufike mbali zaidi na zaidi. Nawashukuru sana waandishi wa habari, nawashukuru watoto watazama kwenye Leo TV. Mwenyezi Mungu awabariki. Nawashukuru Mo Green, asanteni sana kwa kutusupport jambo letu. Amen.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.